Makamu mkuu wa chuo hicho Raphael Chibunda amebainisha hayo katika mahafali ya 40 ya chuo hicho, ambapo amesema fedha hizo zitasaidia kuongeza ubunifu wa tafiti katika nyanja mbalimbali, huku baadhi ya wahitimu wakieleza namna tafiti hizo zitakavyoenda kuwasaidia.
Chini ya huu mradi tutaboresha mitaala, tutafanya ununuzi wa vifaa na uwezeshaji wa mafunzo kwa ajili ya watumishi wetu. Kupitia mradi huo, chuo kitajenga majengo 11 kwa ajili ya kujifunzia na kufundishia. Katika kampasi ya Edward Moringe yatajengwa majengo mapya 6 na mawili yatajengwa katika kampasi Solomon Mahlangu na majengo matatu katika kampasi ya Mizengo Pinda. Majengo haya ni pamoja na hosteli tatu, majengo kwa ajili ya shughuli za kitaaluma matatu, itakuwepo daharia moja na maabara tatu na jengo moja kwa ajili ya kukuza utafiti na ubunifu katika nyanja za uhandisi na tehama.
Taaluma hii ambayo nimeipata kwenye chuo hiki cha kilimo cha Sokoine inanisaidia mimi na imenipa uwezo wa kuweza kufanya tafiti mbalimbali hasa katika masuala mazima ya kilimo, lakini pia katika uchumi.
Naweza nikatumia mfano kutatua changamoto za watu mbalimbali zinazotokea katika jamii. Hiyo inaweza ikanisaidia kupata kipato. Mfano watu wanaosumbuliwa sasa na magonjwa ya miti. Kwa hiyo inaweza ikanisaidia mimi kufanya tafiti na kutatua kile kitu ambacho wanakumbana nacho.
Kwa hiyo elimu yangu itanisaidia sana pia katika kuwafanyia marketing mambo yote ambayo yanagunduliwa, lakini pia kuwaunganisha na vyanzo ambavyo vinaweza vikawasaidia ili waweze kuendeleza ubunifu wao.
Zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetumika kwa ajili ya uboreshaji na ukarabati wa miundombinu katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza miradi ya utafiti katika chuo hicho. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.